The importance of healing, that's what we're going to start out with.
Has everyone found healing in your books?
Tunaenda kusoma uponyaji siku ya leo. Angalieni uponyaji katika vitabu vyenu.
When Jesus was on the earth, he went around ministering healing to people.
Yesu alipokuwa hapa duniani alienda kila mahali na kutangaza uponyaji.
So obviously, if it was important to Jesus, it needs to be important to us.
Kama ilikuwa ni umuhimu kwa Yesu, basi pia ni umuhimu kwetu.
It's an important part of God's covenant that He has with us.
Uponyaji ni maagano mema ni yeye na sisi,
It's very important in our lives today.
na ni muhimu sana katika maisha yetu.
Healing is one of the promises that we have in our covenant with God.
Uponyaji ni ahadi moja ya maagano ambayo tuko nayo na Yesu.
He promises to forgive us if we repent. He promises to take us to heaven. He promises to provide our needs. And he also promises healing.
Mungu ametuahidi kusamehe, ametuahidi kutupeleka mbinguni na pia alituahidi uponyaji.
Whenever we believe the promises of God
Tunapoamini ahadi za Mungu
and we act on the promises of God,
na tunazifuata ahadi hizo,
no matter what promise it is,
haijalishi ni ahadi gani,
then our lives are transformed
maisha yetu yamebadilishwa
and the power of God is released in our life.
na nguvu za Mungu zimewekwa katika maisha yetu.
Amen?
Amen.
Proverbs 4:22 says,
Methali 4:22 inasema,
"For they are life unto those that find them, and health to all their flesh."
maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili kwa wote.
That's Proverbs 4:22. His word is life
Neno lake ni uhai na afya
and health to all of our flesh.
katika mwili wetu.
Now we want to talk about 10 reasons why healing is important.
Tutaangalia sababu 10 kwa nini uponyaji ni muhimu.
There are probably more than 10, but we're only going to look at 10 today.
Ni nyingi sana, lakini wacha tuangalie hizo 10.
The first reason that healing is important is because if we really want to know God, how many of you really want to know God?
Ore
Sababu ya kwanza ni
You want to know God.
yani
tutamfahamu Mungu.
You see, when we went to tea, I wanted to get to know my sisters more.
Na vile nikirudi nyumbani nitataka kujua mvulana wa dadangu,
So I went and sat with them.
na ni lazima tutamuona.
When we spend time with people, we begin to know them better.
Napokuwa na watu ndio tunawajua vyema.
And we begin to learn about their character. We begin to learn about how they think.
Tutaanza kujua venye wanafikiria na pia tabia zao.
Many people ask how Larry and I can preach together.
Wengi walituuliza mimi na Larry ni vipi tunahubiri pamoja.
I think we've been together so long, we know how each other.
Tumekuwa pamoja kwa miaka mingi, so tunajuana vizuri.
This year we'll be married 47 years.
Tumekuwa kwa miaka ya ndoa 47
And we've been in ministry 36 years.
na kwa huduma kwa miaka 36.
Eeta.
So we have grown to know one another.
Tumekuwa tukijuana sana.
We started out that she translated for me
Tulipoanza yeye alikuwa mtafsiri wangu
when we were preaching the Word.
wakati tulikuwa tukihubiri.
And when I was able to speak Spanish on my own, and we're in the country of Guatemala and Honduras and Mexico,
Nilipoanza kujua Kispanishi na kukiongea peke yangu katika nchi ya Umeksikani,
we just continued to minister together.
tuliendelea kuhudumu pamoja.
Because we figured this is not just my ministry or her ministry.
Hii haikuwa huduma yangu ama yake,
but it's our ministry.
lakini huduma yetu.
So we minister together.
Tuliendelea kufanya huduma pamoja.
We had never seen anyone else ever preach together.
Hatujaona wanandoa wengine kama sisi wakihudumu pamoja,
But it just kind of happened.
lakini inaweza kuwa
We were preaching and he would think of something to say and I would think of something to say.
tukiwa tunahubiri atafikiria kitu cha kusema na pia mimi nitafikiria kitu cha kusema.
And we preached together so much
Tunahubiri sana tukiwa sote,
that we know what each other are going to say.
tunajua kile ambacho mnafikiria,
Amen.
Hallelujah. And that's the way it is with God.
na hivyo ilivyo na Mungu.
The more time we spend with God
Tunapokuwa karibu na Mungu
and the more time we spend in His Word,
na tunapohudumu sana kwa neno lake,
we begin to see what He's really like.
anza kujua kile anachotaka.
We see how He thinks.
Tutaona anachofikiria,
We see the things that He does.
tutaona vitu anavyofanya
And then we know Him better.
na tutamfahamu zaidi.
One of the things that He called Himself
Vitu ambavyo anaweza kuvifanya mwenyewe.
in Exodus 15.
Kutoka mlango wa 15
The last part of 20, verse 26,
mstari wa 26,
it says, "For I am the Lord your healer."
mimi ni Mungu mponyaji wenu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So we need to know Him as our healer.
Tunapomfahamu kama yeye mponyaji wetu,
We know God is as the one who forgives us.
tunajua Mungu yeye ndiye anayetusamehe.
We know Him as Father.
Tunamjua kama Baba,
And we say and we sing, Iage, Iage Baba, Iage. Right?
ndio maana tunaimba iage iage Baba.
So we sing because we know Him as Father.
Tunaimba kwa sababu tunajua ni Baba yetu,
But He's provider.
pia ni mpaji, mponyaji.
He's healer. How do we really know Him as healer?
Je, tunamfahamu kama ni mponyaji?
That's part of who He is.
Pia ni sehemu mojawapo yake.
You see, Pastor Henry,
Namwona mchungaji Henry
he is a pastor.
ni mchungaji,
He is a father.
ni baba,
So he's more than just one thing.
ni mtu zaidi ya kitu kimoja.
He's a provider for his family.
Ni mpaji katika familia yake.
He was talking to us about how he got everything that his children needed together for school.
Yeye ndiye anapanga kitu ambacho watoto wake wanahitaji kwa kwenda shule.
So you see, they know him as provider,
Ndio maana tunasema ni mpaji na baba.
father. His church knows him as pastor.
Kanisa lake wanamjua kama mchungaji.
And that's the way God is.
Hivyo ndivyo Mungu yuko.
There's so many different parts to God.
Sehemu nyingi ndizo alizo nazo.
Baba.
Hallelujah.
Hallelujah.
The second thing, reason to know the will of the Father.
Sababu ya pili ni kufahamu mapenzi yake.
Healing is the will of the Father.
Uponyaji ni mapenzi ya Baba yetu.
Who knows what 3 John verse 2 says?
Nani anajua Yohana 3 mstari wa 2 inasema ni mpendwa,
It says, "Beloved, I wish above all things."
iko juu ya mamlaka yote.
That means more than anything,
Inamaanisha yani kila kitu kuendelea,
that you prosper and that you be in health, even as your soul prospers.
uwe na afya njema hata unapoendelea zaidi.
So that's important to God.
Hiyo ni muhimu kwa Mungu.
Amen. The third thing is because it is important to Jesus.
Ya tatu ni kwa sababu ni muhimu kwa Yesu.
You know, it was important to Jesus. He went around healing people.
Ilikuwa ni muhimu sana kwa Yesu maana alitembea duniani akiponya.
You know, Hebrews 10:7.
Waibrania 10 mstari wa 7.
Can someone read that?
Mtu atusomee hicho kifungu.
Hebrews 10, verse 7.
Waibrania 10:7.
Then said I, Lo, I come in the volume of the book it Is written of me to do the will of God.
Amen.
Amen.
Jesus come on the earth to do the will of the Father.
Yesu alikuja duniani kutimiza mapenzi ya Mungu,
And part of that is healing.
na mojawapo ni uponyaji.
Amen.
Amen.
And healing is important to the Holy Spirit
Na uponyaji ni muhimu sana kwa Roho Mtakatifu,
because we believe in God the Father,
kwa sababu tunaamini ni Baba yetu, tunaamini kwa Mwana,
we believe in the Son, and we believe in the Holy Spirit.
tunaamini kwa Roho Mtakatifu.
So we see that it's important to the Father,
Alikuwa anapokea kutoka kwa Baba,
it's important to the Son,
ipitie kwa Mwana,
and it's also important to Roho Mtakatifu.
na pia ni muhimu kwa Roho Mtakatifu.
Right?
Kweli?
In Luke chapter 4, verse 18,
Luka 8 mstari wa 18.
it says, "The Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to the captives, and recovering of sight to the blind, to set liberty to them that are bruised."
Hallelujah.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, kuacha waliopigwa.
And Acts 10:38.
Matendo ya Mitume 10:38.
Do you know what Acts 10:38 says?
Je, mnakifahamu kifungu hiki?
It says how God anointed.
Inazungumzia jinsi Yesu alivyopakwa mafuta.
Yeah.
God anointed Jesus of Nazareth
Mungu alimpaka mafuta Yesu wa Nazareti na Roho Mtakatifu
with the Holy Ghost and with power.
na nguvu.
He went around healing all that were sick.
Ndio maana alienda akiponya wote.
And what does the last part of that verse say?
Kifungu cha mwisho kinasemaje?
And all those who were oppressed by who?
Na wale walikuwa wamegandamizwa na shetani.
Uncle.
Those who have been, yeah,
Who's Uncle?
yeah, those who have been oppressed by the devil.
By the devil. How do you say Satani?
Yes. Yeah, shetani.
Shetani.
Yeah.
Right?
Yeah.
So where does oppression and sickness come from? It doesn't come from God.
Hapa
Ugandamizaji na ugonjwa, vyote hivyo havitoki kwa Mungu.
Right?
Kweli?
But you know what?
Lakini unajua kwa nini?
There's a lot of teaching that goes around.
Kuna mafundisho mengi yanayoendelea.
And they, whenever, because see, man can't explain
Ni kwa sababu wanaume hawawezi eleza
if they prayed and someone didn't get healed,
kama wanaomba na mtu asipate uponyaji
then they try to make an excuse for it.
na kuanza kutoa sababu.
So they say, maybe God's teaching you something.
Wataanza kusema labda ni mafundisho ya Mungu.
entoki.
Have you ever heard that?
Mshawasikia hivyo?
That's not true.
Hiyo si kweli.
Would you make your child sick to teach them something?
Unaweza kuketi chini na kufunza watoto wako kitu?
That's not our Father.
Huyo si baba yetu.
See, the Bible says that he went around healing all that were sick and oppressed of the enemy, of the devil.
Biblia inasema alitembea kote na kuponya walio wagonjwa na waliogandamizwa na shetani.
In Matthew chapter, I believe it's chapter 8, it says that Jesus healed all
Na Mathayo 8 inasema Yesu aliwaponya wote
so that it could be fulfilled of the scriptures
ili atimize maandiko hayo.
that he healed all that were oppressed of the devil.
Aliponya wote waliogandamizwa na shetani.
Oh, so another thing that religion may teach you is that maybe not only is God trying to teach you something, but they'll tell you that maybe it's not God's will to heal you.
Wachungaji wengine wanaweza kukuambia kuwa si mapenzi ya Mungu wewe kupona ama kuponywa,
That you're not worthy.
kuwa wewe si wa maana,
This person, they don't live right.
hawa watu hawaishi vizuri.
Some person in your church comes up and they come for prayer.
Hivyo ndivyo watu huwauliza kanisani
They're thinking, but I know all the things that they do.
ama mnajua vyenye mnavyofanya.
They don't come to church.
Hawaji kanisani,
They do this. They shouldn't do that.
wanafanya hiki, hawafanyi kile,
Doing that over there.
Nees ena
hawako kule.
God won't heal them.
Mungu atawaponya.
But remember, faith, what's one of the destroyers of faith, my brother?
Kumbuka,
Failure to understand our righteousness.
imani inaweza kuharibika usipogundua uaminifu.
So the devil tries to convince you that you don't deserve healing.
Shetani anaanza kutia fikra kuwa huhitaji uponyaji,
But that's not true either.
lakini hiyo si ukweli pia.
Right?
Kweli
It's part of the covenant.
ni mojawapo ya maagano.
It's in your M-Pesa account.
Iko kwa akaunti yako ya M-Pesa,
It's right in there.
iko hapo ndani,
It's part of the covenant.
ni mojawapo ya maagano.
Healing.
Uponyaji
Hallelujah.
Hallelujah.
It was part of the training of the disciples.
ilikuwa mojawapo ya mafundisho ya wanafunzi wake.
Healing was important, part of the training of the ministry of the disciples and the followers of Jesus.
Ilikuwa ni muhimu kwa wanafunzi wake na wale waliomfuata.
Just as Jesus went around healing the sick, he taught his disciples to do the same thing.
Vile Yesu alienda akiponya watu, ndivyo alivyoambia wanafunzi wake waende wakifanya hivyo.
We can look at Matthew chapter 10
Tunaweza angalia katika kitabu cha Mathayo 10
in verse 1.
mstari wa kwanza.
It says, when he had called unto him his 12 disciples, he gave them power against unclean spirits to cast them out and to heal all manner of sickness and all manner of disease.
Well, did you read that?
Mlisoma kifungu hicho?
He gave them power.
Aliwapatia mamlaka.
He gave them power.
Aliwapatia mamlaka.
He gave them power.
Aliwapatia mamlaka.
Did we read the scripture earlier that God is not a respecter of persons?
Tulishasoma kifungu kimoja kwa Mungu hatazamii zawadi.
And that's why in Mark chapter 16, it wasn't just to them.
Kwa Mathayo 16 hakuwa yeye tu,
It was to all them that believe in my name.
bali alikuwa kwa wale waliomwamini.
That includes us.
Hiyo iko mpaka sisi.
He said, behold, in Matthew, he said, behold, all power and authority is given unto me. Go you therefore.
Alisema mamlaka yote juu yake, nendeni mkaponye.
So in other words, I have the power, but I am giving it to you. You go in my name.
Ore
Kama mimi ndio nina mamlaka, basi chukueni nyinyi muende mkaponye kwa jina langu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Verse 7 says, and as ye go, preach, saying, the kingdom of heaven is at hand. Heal the sick, cleanse the lepers, raise the dead, cast out devils. Freely you have received, freely give.
Hallelujah.
Alizidi kuponya na kutoa mapepo.
I like that.
Endo
Napenda sana alivyofanya.
Freely you have received.
Amini umepokea.
Freely give.
Umepokea bure.
If you hear a preacher, whether he's on TV or the radio
Ukiwa wewe ni mchungaji wa kwa redio ama runinga, mahali popote,
or anywhere, if he says, you give an offering and the Lord will heal you.
usiseme toa sadaka ndio upate uponyaji.
No, no, no.
Sio hivyo, sio hivyo kabisa.
No. Freely you received.
Kinjo
Utapokea.
And that's not the Bible.
neeku enigira aitalakisho.
Hilo sio Biblia.
Paul said, if anybody comes preaching another gospel, even if it's an angel, don't believe him.
Paulo aliwaambia hata kama malaika atakuja akihubiri injili nyingine, msimuamini.
God doesn't sell his miracles. God does not sell miracles.
Yesu hauzi miujiza yake.
Hallelujah.
Hallelujah.
If we really want to do what Jesus did, then we need to minister healing to people.
Tukitaka kufanya vyenye Yesu alifanya, lazima tutangaze uponyaji kwa watu,
Because that's what he did.
kwa sababu hivyo ndivyo alivyofanya.
John 14:12.
Yohana 14:12.
Verily, verily, I say unto you, he that believeth on me, the works that I do shall he do also, and greater works than these shall he do, because I go unto my Father.
Amen.
Amin, amin nawaambieni ninyi, yeye aniaminiye mimi, kazi nilizofanya mimi yeye naye atazifanya, naam na kubwa kuliko hizo
Hallelujah.
So you're able to go out and heal the sick,
Hallelujah.
Ukienda kuponya wagonjwa,
to pray those that are afflicted, those that are tormented, those that are lame, those that are blind,
ombea wale ni wagonjwa, vipofu, waliolemaa na wale ni walemavu,
to raise the dead.
waombee.
Hallelujah.
Hallelujah.
That's how Peter at the gate Beautiful, he looked down at the man that was laying there and he said, "Silver and gold have I none, but in the name of Jesus, get up and walk."
Ndipo Paulo alipoona yule mtumishi amelala pale malangoni, alimwambia, ondoka na uinuke, maana umeponywa na Roho Mtakatifu.
Right?
Kweli
He didn't even pray for him.
hata hakumwombea.
Do you know he didn't even pray for him?
Unajua hata hakumwombea.
If that would have been the Christians now,
Ingekuwa ni Wakristo wa leo,
Paul would have said, "Oh, let me pray for you."
wangesema wacha tukuombee,
Oh, and he put his hand on his head.
na kuanza kumwekea mkono.
Oh, Father in heaven, in the name of Jesus,
Oh, Olaitoriani Enkai.
Mungu Baba,
I just pray, Lord God,
Ara.
tunakuomba, na kuendelea kumshika, kwa sababu sisi ni wa dini.
touch this man. We get so religious. He just said, "Get up.
Yeye alimwambia inuka, inuka kwa jina la
Get up in the name of Jesus." Isn't that what Jesus did?
Yesu. Alifanya hivyo,
Jesus looked at the little dead girl and he said, "Get up."
Yani
alimwangalia tu na kumwambia inuka.
Do y'all remember reading that?
Uko na kumbukumbu hizo?
He didn't even pray.
Hata hakumwombea,
He didn't make long prayers.
hakuomba maombi makubwa.
We get so religious because it sounds so spiritual.
Sisi tunakuwa wa dini sana,
yani
wengine tuko kiroho.
Oh, Father in heaven.
Baba yetu uliye mbinguni, na kuanza kuomba.
And we start praying when all we have to do is say, "Be healed."
Tunafaa kusema amini.
Hallelujah.
Even at one time when Paul was going through, the disciples were going through, their shadow,
Hallelujah.
Peter, yeah.
Peter, their shadow touched the people that were sick, and they were healed.
Yani
Wakati wanafunzi wa Yesu walikuwa wakihubiri Injili na kuponya watu,
Can you imagine?
Because of the power of God was on them to heal the sick.
kwa sababu ya nguvu ya uponyaji waliopewa na Mungu,
Because see, they walked by faith.
kwa sababu walitembea na imani,
They walked in that confidence.
walitembea wakijiamini.
They never thought, ooh, but what if I tell him to get up and he doesn't get up?
Hawakufikiria nitamwambia ainuke, alafu je, asipoinuka?
I'm just being honest.
Huko ni kutokuwa.
Sometimes I've thought that.
Wakati mwingine ningefikiri hivi,
Because the enemy will come and tell you, ooh,
wakati mwingine ningefikiria
what if he doesn't?
je, asiposimama?
Well, he doesn't.
Asiposimama,
I'm going to try to walk in faith.
usipojaribu kutembea na imani.
Amen?
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Did Jesus suffer in vain? You know, okay, sorry.
Ama
Je, Yesu alipatwa na maumivu?
You know, we have the opportunity to minister healing to those that need healing because Jesus paid the price for us.
Yes.
Tuko na mamlaka ya kufanya injili ya uponyaji, maana Yesu alitulipia tayari katika.
And if we don't do that, then what he did on the cross, he did in vain.
Na tusipofanya hivyo, basi alichotufanyia pale msalabani kitakuwa cha kazi bure.
It says, but the stripes on Jesus' back were healed.
and
He took those stripes so that we could be healed.
Na kwa mapigo yake tulipata uponyaji. Mapigo yake ndio yametufanya sisi kuwa tumekombolewa.
It says in Isaiah 53:5, but he was wounded for our transgressions, he was bruised for our iniquities.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa mapigo yake kwake sisi.
The chastisement of our peace was upon him, and with his stripes we were healed.
enkishiunei lang.
Hallelujah.
Hallelujah.
So Jesus took the stripes on his back so that we could be healed.
Kupitia mapigo yake sisi tulipata kuponywa.
He paid the price
Alilipa deni
to redeem us from the curse of the law.
kutukomboa kwa njia ya msalaba.
It was perfect in the Garden of Eden.
Tulikuwa kamilifu katika shamba la Edeni,
But Adam and Eve messed up.
lakini Adam na Hawa walikosea.
And sickness entered the world.
Ugonjwa ukaingia duniani
And pain and suffering,
na maumivu, mateso na jasho.
sweat. Can you imagine before the fall they didn't even sweat?
Fikiria hapo mwanzo hata tulikuwa hatutoki na jasho,
And then Jesus came
alafu Yesu alikuja
and he redeemed us from the curse of the law.
akatuokoa kwa njia ya msalaba.
If I made a huge sacrifice,
Sasa leo nikitoa sadaka kubwa,
maybe I sold my favorite possession
labda niuze kitu ambacho ninakithamini sana,
to put that money in your M-Pesa account.
nikuwekee hiyo pesa kwa M-Pesa yako,
And if you never take it out,
na kama haujaitoa
I sacrificed for nothing.
nitakuwa nilijinyima bure.
Healing was part of the Great Commission.
Uponyaji ulikuwa ni moja ya agano kubwa.
Laying on the hands and ministering the healing are important parts of the Great Commission.
Lazima kama sisi wachungaji tujue uponyaji ndiyo nguzo kuu.
We can see that in Mark chapter 16, verses 15 through 18.
Marko 16 mlango wa 15 hadi 18.
We've already read that many times, so what does it say?
Tumesoma kifungu hicho sana, kinasemaje?
That those that believe
Wale waaminio
his name,
And
jina lake.
hallelujah.
Hallelujah.
So it was so important. It was part of the last thing Jesus said.
Hicho kilikuwa kitu cha mwisho Yesu alisema.
He didn't just say, go preach.
Hakusema nendeni mkahubiri,
He said, cast out devils.
alisema nendeni mkatoe mapepo.
He said, lay hands on the sick.
Aliekelea wagonjwa mikono.
Amen?
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Healing is important because it confirms the Word of God.
Uponyaji ni muhimu maana unatimiza neno la Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
His will,
Mapenzi yake.
his healing confirms His word because it's part of His will.
Uponyaji unathibitisha neno lake maana ni mapenzi yake.
The very last scripture in Mark chapter 16.
Kifungu cha mwisho cha Marko 16,
I really like that scripture.
ninakipenda kifungu hicho.
So he tells them that they're supposed to lay hands on the sick, they're supposed to raise the dead,
Aliwaambia wafufue watu na pia waponye wagonjwa
they're supposed to cast out devils.
na pia watoe mapepo.
And then let's start in verse 19.
Tuanzie mstari wa 19.
It says, so then after the Lord spoke unto them,
Mungu alipoongea nao
he went up into heaven,
Nejo
alipaa kwenda mbinguni
and he sat on the right hand of God.
na kuketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba.
And then verse 20, it says, and they went forth.
Kifungu cha 20, na akaendelea,
They went everywhere preaching the word.
walienda kila mahali kueneza Injili,
And the Lord worked with them.
na Mungu alikuwa pamoja nao
And he confirmed the word with signs following.
na walithibitisha neno na ishara zikawa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Do we have time to get into another section? I think that next section is small. Maybe we can cover section number 2.
Okay.
Can we cover one more section?
Tunaweza endelea kwa kipindi kimoja.
The origin of sickness.
Where does sickness come from?
Ni chanzo cha ugonjwa.
Where does sickness come from?
Ugonjwa ulitokea wapi?
Thank you.
Asante.
We can see in the Bible clearly so many different places
Tutaona kwa Biblia kwa vifungu tofauti tofauti
that Jesus went about healing people and freeing them from sickness and disease.
kwa Yesu aliponya watu wengi waliokuwa na ugonjwa tofauti tofauti.
John 8:32 says that you'll know the truth.
Yohana 8:32, jueni ukweli.
It's when you know the truth
Unapojua ukweli
that you'll be set free.
Utakuwa huru.
Amen?
Amen.
John 14:6 says, I am the way, the truth, and the life.
Yohana 14:6, mimi ndimi njia, ukweli na uzima.
No man cometh unto the Father but by me.
Hakuna mtu atakayefika kwa babangu asipopitia kwangu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sickness is of Satan.
Ugonjwa uko kila mahali.
You know, when in the beginning they had the fall of Satan.
Hapo mwanzo kulitokea magonjwa.
Satan and his angels were cast down
Hawa walikuwa malaika waliolaaniwa
because they rebelled.
kwa sababu hawakutii.
Oh, how do I do this? I don't know how to do your phone. Revelation. Let's look up Revelation 12,
Tuangalie Ufunuo 12
verse 7.
mstari wa 7.
It says, and there was a war in heaven, and Michael and his angels fought against the dragon.
Come again.
There was a war in heaven,
Kulikuwa na vita huko mbinguni.
and Michael and his angels fought against the dragon.
Mikaeli na malaika zake walipigana na ule joka.
And the dragon fought against the angels,
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, lakini hakushinda
but he didn't win. And neither was their place found in heaven anymore.
na hakuonekana tena mbinguni.
And the great dragon was cast out,
Na lile joka lilitupwa na kulaaniwa, akaitwa Ibilisi na Shetani,
that old serpent called the devil and Satan,
Shetani
which deceives the whole world.
aliyeudanganya ulimwengu wote,
He was cast to the earth,
akatupwa hapa duniani
and his angels were cast out with him.
na malaika wake walitupwa pamoja na yeye.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
So we see that Satan is at work in the earth today.
Unaona jinsi shetani anavyofanya kazi hapa duniani.
Hallelujah. Man is in the image of God.
Binadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu,
We were created in his image
Tangai.
aliumbwa kwa mfano wake.
after the fall of Satan.
Baada ya kutupwa kwa shetani,
Then God said, let us create man in our image after our likeness.
Yesu akasema, wacha tuumbe binadamu kwa mfano wake.
So man was created to govern the earth.
Mwanadamu aliumbwa hapa duniani.
So why does Satan hate mankind so bad?
Kwa nini shetani anamchukia mwanadamu?
Have you ever thought why Satan hates you so bad?
Ushajiuliza kwa nini shetani anatuchukia?
It's because you were created in the image of God. You remind him of God.
Ndagara
Ni kwa sababu uliumbwa kwa mfano wa Mungu, ndio maana unamkumbusha Mungu.
In John 10:10,
Yohana 10:10,
you should know that verse.
lazima ujue kifungu hicho.
Satan comes to what? He does three things.
Dhambi inakuja na vitu vitatu:
To kill,
kuua,
steal, and destroy.
Because he hates us, because we are made in the image of God.
kuiba na kuharibu. Anatuchukia maana tumeumbwa kwa mfano wa Mungu.
And so man inherently becomes the victim of Satan or the target of Satan.
Wanaume ndio waathirika kwa sababu wamefanana na Mungu.
For 4,000 years after the fall of Satan, after the fall of Adam,
Miaka 4,000 iliyopita ndio kulikuwa na kudidimia kwa Adamu.
man lived in oppression
Wanaume waliishi katika mazingira ya kuteswa kwa sababu Yesu alikuwa hajakuja,
because Jesus had not come yet. But now that Jesus has come,
lakini saa hii Yesu amekuja,
he redeemed us
alituokoa,
and he put us back just like it was before the fall.
hakutuweka jinsi tulivyo pale mwanzo.
Hallelujah.
Hallelujah.
God's provision for healing.
Yesu anahimiza uponyaji.
Now we've seen that healing is a major part of Jesus' ministry.
Tumeona uponyaji ni nguzo kuu katika Injili ya Yesu Kristo.
Can you imagine?
Unaweza fikiria
How would the ministry of Jesus look
katika Injili ya Yesu? Hebu angalia,
if you took away all of the times that he healed people?
alichukua muda mwingi kuponya watu.
There wouldn't be very much left, would there?
Hakungekuwa na kazi nyingi iliyobakishwa.
So it was a major part of Jesus' ministry.
Ilikuwa ni nguzo kuu katika Injili ya Yesu.
And we have to realize that the miracles didn't stop when Jesus died,
Na lazima tufahamu kuwa miujiza haikusimama hata Yesu alipokufa,
because he gave us his power and authority,
kwa sababu alitupatia mamlaka yake na kututumia Roho Mtakatifu.
and he sent the Holy Spirit. And
Amen.
Amen.
so the source of our healing
Chanzo cha uponyaji
is Jesus.
ni Yesu.
In 1 John 3:8,
Yohana wa kwanza 3:8.
he that committeth sin is of the devil, for the devil sinneth from the beginning. For this purpose the Son of God was manifest, and that he might destroy the works of the devil.
For this purpose.
Kwa sababu hii,
For this purpose.
kwa sababu hii,
Wow. If we said for this purpose, Marla and Larry came to Kajiado to teach the Bible school,
kwa sababu hii ndio Larry alikuja Kajiado kufundisha Biblia.
then that means that the Bible school is very important to us, right?
Hiyo inamaanisha mafundisho ya Biblia ni muhimu sana.
We came from the United States.
Alitoka uzunguni,
We traveled so far
akasafiri kutoka mbali na lengo kufunza Biblia.
on purpose, the Bible school.
Biblia.
So that's pretty important.
Hiyo ni muhimu.
The Bible says for this purpose
Biblia inasema kwa lengo hili
was the Son of Man manifest,
mwana wa Adamu alitumwa kwetu
that he would destroy the works of the devil.
ili aharibu hila zote za shetani.
So if Jesus came to destroy the works of the enemy,
Kama Yesu alikuja kuharibu hila zote za shetani,
you need to destroy the works of the enemy.
lazima tuharibu mpango ya adui.
Jesus gives full life, Zoe life.
Inatupatia nguvu mpya,
But Satan is the source of disease.
lakini ugonjwa ni chanzo cha maumivu.
But by Jesus destroying the works of the devil,
Yesu anapoharibu kazi za shetani,
Jesus gave us abundant life.
Yesu anatupatia tumaini katika maisha.
That's the second part of John 10:10.
Hiyo ni sehemu ya pili ya Yohana 10:10.
It says Satan comes to kill, steal, and destroy,
Dhambi inakuja kuua, kuharibu na kuiba, lakini mimi nimekuja
but I came to give you life, life, and life abundantly.
kuwapatia uhai, uhai, uzima teletele.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus heals all, not just some,
Yesu aliponya wote, si baadhi,
not just a few, but all.
si wachache, lakini wote.
Everyone that is sick.
Kila mmoja alikuwa huru.
And we've already read Acts 10:38. It
Soma Matendo 8:36.
says that he went around about healing all that were sick,
Zungumzia wote walioponywa.
right?
Kweli
He went about healing all.
alienda huko akiponya wote,
Amen.
Amen.
Not just one or two.
hakuenda kufanya
He didn't look at the multitude and say, oh,
kuangalia watu na kusema,
Oh.
you, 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 and you.
hakusema wewe, wewe, wewe na wewe.
No, he healed them all.
Hapana, aliwaponya wote.
Hallelujah.
The word says, I am the healer,
Hallelujah.
Neno linasema mimi ni mponyaji,
for I am the Lord, your healer.
mimi ni Mungu mponyaji wenu.
God never said that I'm the one that makes you sick,
Yesu hakusema yule aliyekuweka ugonjwa,
because Jesus bore our sins on the cross
kwa sababu kwa mapigo yake msalabani tulipata kupona kwa ugonjwa wetu.
and our sicknesses.
So how has the enemy tricked us
Jinsi gani adui ametutega
into believing that God would make us sick?
kuamini Mungu atatufanya wagonjwa,
When he said, I'm your healer.
na anasema mimi ni mponyaji wenu.
He never said, I'm the one who makes you sick every once in a while to teach you something.
Hakusema nitawafanya wagonjwa ili niwafundishe kitu.
No.
Si kweli.
But it's so amazing to me how long we have been Fooled, deceived.
Inashangaza sana ni muda gani tumekuwa tukidanganywa.
You know what? The doubt is the biggest obstacle for many Christians.
Kushuku ndio chanzo kikuu kwa Wakristo.
It's the biggest obstacle for healing for many Christians.
Ni chanzo kikuu cha kutopona kwa Wakristo,
Because they're uncertain about the will of God for being healed.
kwa sababu hawaamini neno la uponyaji kutoka kwa Mungu,
Because Satan comes to us and speaks to us doubt.
sababu imani yetu inakuja kutuzungumzia kutoamini.
He works on our mind, putting little thoughts of doubt.
Akili zetu zinafikiria imani iliyo chini,
And if we believe it long enough,
na tukiamini sana
then we'll not be healed.
hatutapata uponyaji.
Let's look up our last scripture for the day.
Tuangalie kifungu cha mwisho cha siku,
Mark chapter 1,
Marko mlango wa kwanza
verses 39, 40, and 41.
mstari wa 39 hadi 41.
Can someone read that?
Mtu asome kifungu hicho.
And he preached in the synagogue throughout all Galilee, and cast out devils.
And verse 40,
Mstari wa 40.
41.
40 and 41.
39, 40 and 41.
Yes.
And there came a leper to him, beseeching him, and kneeling down to him, and saying unto him, If thou wilt, thou canst make me clean. 41. And Jesus, moved with compassion, put forth his hand and touched him, and said unto him, I will, be thou clean.
Wow. That's faith.
Hiyo ni imani.
Hallelujah.
Hallelujah.
So it is God's will that we be healed.
Ni mapenzi ya Mungu sisi tupate uponyaji.
He wants us to walk in health.
Anataka sisi tuwe na afya,
It's part of His covenant,
sehemu ya maagano yake,
part of the promises of the Word of God.
pia ni sehemu ya ahadi ya neno lake.
Amen?
Amen.
Did you learn something?
Umesoma kitu?
Okay.
Amen. Hallelujah.